Polisi litahakikisha linawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo. Hivyo kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaoendelea kukusanywa ili hatua nyingine zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Alafu hapa kuna picha ndogo ikionyesha utekaji Kiluvya. Pichani watu waliojitambulisha ni askari wakimkokota mfanyabiashara Tarimo kutoka kwenye hoteli imetajwa hapo iliyopo Kiluvya, Dar es Salaam, wakimpeleka kwenye gari aina ya Toyota Raum. Hawa hapa ndugu zangu, mmeona lakini huko wadau mmeona? Bwana Kapero umeona?
Mimi naona vizuri.
Tangu jana eh? Sasa hapa kuna njia inaonekana ya Kibaha, Kiluvya hapa, lakini 60 ni dakika ambazo watekaji walitumia wakati wakijaribu kumteka Tarimo ambaye muda wote alikuwa akipiga kelele za kuomba msaada kwa raia wema. Nikakuta gumzo wadau wakizungumza, kila mtu anasema mengi. Kapero, hebu tufungulie kwanza tuseme kama uchambuzi huu wa tukio la utekaji Dar es Salaam laacha maswali tele. Wewe huku kama mwananchi vipi unayoyasikia, uliyoyaona na vitu kama hivyo? Limeandikwa pia, nilikuwa naona mjadala ni mkubwa sana. Kubwa kubwa zaidi ni nini hasa ambalo pengine unaweza kulizungumza kwa upande wako unaposikia taarifa kama hizi?
Hizi taarifa sio ngeni kwanza.
Mjini hapa.
Yaani mjini hapa imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Walianza kutekwa watu wakasema wanaotekwa ni vyama vya upinzani. Wakasema Chadema wanatekana wao kwa wao. Hiyo kauli ya kwanza ilitoka kwamba wanatekana wao kwa wao. Sasa huyu Tarimo ni mfanyabiashara. Hii nchi ilivyo ya maajabu, itakuja kukwambia wafanyabiashara walikuwa wanamteka Tarimo. Yaani wafanyabiashara kama wanatekana. Yaani hizi ni kupozana tu. Kilichopo hapa, hii ni tabia ambayo Tanzania imekuwa yani inatuletea sifa mbaya tena mbaya zaidi. Kwanza hao watu sio kwamba hawajulikani. Najua hizi ni siasa zingine. Kama mtu anakuambia rushwa ni takilima wakati ni rushwa tu. Umeelewa? Sasa hii hakuna mtu asiyejulikana, asiye mtu asiyejulikana. Watu wanajulikana kabisa. Isipokuwa wanaosema hawajulikani, watu ya kwamba watu hawajulikani ndio hao wao wanatumana. Umeelewa? Wanafanya nini? Wanatumana. Sasa hii kwa mfano mimi nashukuru hao waliopiga picha. Wananchi kidogo angalau. Kuna tukio lingine lishawahi kufanyika, dogo mmoja alitekwa ni bodaboda. Lakini kuna mtu mmoja msamaria mwema alipiga picha, anaenda vituo vya polisi, wanaambia huyo mtu hayupo vituo vyote. Huyu akawafuata akamwambia familia, bwana picha hizi hapa. Akawapa. Baada ya kwenda Oysterbay, siku ya pili akamwambia njoo mkaangalie mtu wenu tumempata. Umempata wapi? Dogo sasa mimi nilikuwa polisi hii siku ya 14. Sasa hivi vitu vikitokea kama hivi tunatoa mashaka si wananchi. Na wananchi kusema kutoa msaada hapa, hawa watakuwa na silaha. Mwananchi wa kawaida kwenda anaona silaha haendi. Na wao wanakuja ni wana mafunzo ya kutosha, sio mimi nimetoka hapa Tegeta sijajua sijapitia mgamo katika mtu, haiwezekani. Hawa ni watu ambao ni kazi yao na wanajua wanachofanya ni nini. Kwa sababu sasa hizi watakuwa kuanza kujua kutafuta vizuri, atakwambia anakuwa anasaidia kwenye uchaguzi unaokuja sasa hivi ambao nao ni kizungumkuti. Kwa hiyo hivi vitu bwana vinatupa sintofahamu nyingi. Wananchi tunaanza kukaa bila amani. Hii miaka 30 ya uhuru tunayoenda, lakini sasa nchi hii inaanza kufika hatua ambazo kiukweli tufanye ushirikiano wa wananchi. Wananchi wanaogopa kitu kimoja. Wananchi wakishasema, akisema nimemuona Kapero anafanya hivi, polisi akishamkamata anambia mimi si niambia na Kapero, kwani mimi niko nakujua. Sasa watu wanaogopa vitu hivyo kwa sababu na maskari wetu wanaogopa lawama.
Okay. Baada ya kusema hayo, ushauri wako sasa?
Ushauri wangu bwana, wananchi sasa tuitoe mwanga, kwa sababu wanaotekwa ni ndugu zetu, ni sisi wenyewe tunatekwa. Mkiona vitu kama vile tujitoe kimwanga, tuende tukawaokoe watu wengine, na watu wengine wenye simu kubwa, piga picha inavyowezekana, rusha muda huo huo, na polisi tuwapigie simu, ijapokuwa hawatakuwa haraka kuja kwa ile gari ambayo tumeiona gari fulani inataka kufanya tukio fulani, wanachelewa, tunajua kama kawaida yao. Kwa hiyo bwana, wananchi tujitahidi sana. Ukiona tukio kama lile, mtu anasema nisaidieni, tumsaidie kwa hali yoyote ile. Tupige simu polisi au tupige picha au tuende mazima mazima. Hawezi kuwa watu wote.
Sawa bwana, ni maoni ya Kapero, na mimi nafikiri tuchukue hilo la kutoa taarifa, hilo Kapero la msingi sana, kwamba bwana tutoe taarifa tunapoona matukio kama hayo. Lakini haya mengine haya nitakuja kuyamalizia mwishoni. Bwana, kuna mdau huko alikuwa anasema bwana unajua nini na vitu kama hivyo. Ndugu yangu wewe, hili vipi kwanza?
Hili mi kwangu Kwanza hili ni mwendelezo tu. Hapa tulipofikia washatekwa watu wengi sana, watu wakachukulia mzaha haya maswala. Sasa huku tunakoelekea sasa, sisi wenyewe wananchi inatakiwa sasa tuchukue maamuzi magumu. Yaani kama mtu anakuja sehemu kama hii, anamkamata Kapelo bila taarifa zozote, bila kumuona hata mjumbe wala mwenyekiti wa serikali za mitaa, sisi wenyewe tuchukue hatua ambazo au watekaji wataacha hii tabia. Kwa sababu gani? Mfano, kuanzia miaka iliyopita hadi sasa hivi ukihesabia watu waliotekwa, sasa tuchukulie huyu aliotekwa asingekuwa mbavu leo angekuwa wapi? Kwa hiyo kwanza sisi wenyewe wananchi kwanza inatakiwa tu tunafanya mazoezi ya kutosha, ili ikitokea kitu kama hiki, kwa hali iliyofikia sasa, ikitokea kitu kama hiki, kuwa hao watekaji nao wajipange kweli kweli, kwa sababu huyo jamaa asingekuwa mbavu leo, yawezekana angekuwa marehemu au angeitwa hayati. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuwa na mazoezi kuweza kujitetea na kupiga kelele kumesaidia hao watu wakakimbia wakaogopa. Kwa hiyo serikali isichukulie mzaa hili swala, kwa sababu leo wewe unaweza ukachukulia mzaa huyu katekwa, kesho nikatekwa mimi, au kiongozi mkubwa wa hii nchi akatekwa. Tunaichafua hii nchi ndani na kimataifa. Sijui wasichukulie mzaa hili swala.
Sawa. Kuna mdau mwingine anataka kuweka nondo? Ndugu yangu karibu. Nakusikia.
Asante. Mimi bwana niko tofauti kidogo na hii mada, kwa sababu hapo mpaka sasa hivi tayari kuna kauli iliyosema kwamba upelelezi unaendelea, hali ya kuwa ni tukio lilokuwa linaonekana.
Unaendelea.
Sasa kwa nini mseme upelelezi unaendelea hali ya kuwa hawa watu mnawajua? Alafu hapa mnawaambia kwamba askari ndo wanatulinda sisi, wakati unaona kabisa askari fulani anahusika kwenye tukio hili. Wewe mtu akiwa na bunduki utaenda kumpa kampani wenzako? Hicho nacho kigugumizi hicho, kwa sababu tusipoangalia vizuri sisi tutaumizana sisi kwa sisi. Sio kana kwamba ni Kapelo katekwa kwa sababu Chadema au fulani katekwa kwa sababu ni Chadema. Aka ni kamchezo. Sisi tunaingiza siasa kwenye mambo ambayo hayafai. Hapa mi naona tunaumia sisi wananchi, na wanayetuumiza ni hawa ndugu zetu hao. Kila siku, yani kila siku upelelezi, kila siku upelelezi.
Tuliangalia. Yeke hapa ili tukupate.
Hilo swala la upelelezi mi kwangu bado linanipa utata. Upelelezi gani ambaye hauishi bwana? Hivi vitu vikafikia mwisho.
Bwana, wadau wametoa maoni yao mbalimbali, lakini nini ambacho mimi naamini wadau ni kwamba haya matukio tusije tukawa tunatoa moja kwa moja kwamba bwana labda mimi mwananchi naweza hata mimi nikafikiwa na vitu kama hivyo na mengineyo, kwa sababu ni jambo ambalo lipo kwenye mikono ya sheria sasa hivi na jeshi la polisi wamelivalia njuga kama ambavyo taarifa yao wameitoa kwamba wanalipeleleza. Tunaamini kwenye swala la upelelezi ndipo zinapokuja taarifa sasa kamili ambazo zimeshiba. Hatuwezi jua. Kuna yule bwana ambaye alipotea majuzi kati hapa, tukaambiwa wapi Kigamboni na vitu kama hivyo. Sawa bwana, yakahusishwa na masuala ya biashara. Tarimo na yeye hapa ametajwa kwamba ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nafikiri wenyewe Wazalamo Waruguru wanasema usiseme ukamala, sio? Basi tubakishe tusubiri taarifa kamili ya jeshi la polisi. Tuna imani jeshi la polisi litatuletea taarifa kamili, na huo mimi ndo naamini katika msimamo huo kwamba jeshi la polisi litatuletea taarifa kamili, ziko kwa namna gani, nini kimetokea na vitu kama hivyo. Lakini pia mmezungumza issue ya watu kuonekana. Asubuhi nilikuwa namwambia mjomba, sijafahamu kwetu huku tumefikia wapi katika swala zima la picha za mtu, lakini kwa nchi za wenzetu kidogo nikiona picha yako Kapelo, nikipata tu picha yako kuna namna nikiingiza sehemu na nini nitapata na vitu kama hivyo, lakini huku kwetu sijafahamu tumefikia wapi. Kwa hiyo inawezekana kwa watu wameonekana na nini, ila tuwaachie wenye mamlaka yao tusikie nini watatuambia. Jamani, tumekubaliana kwenye hilo. Nafikiri hapo tumekubaliana. Unasema
Hatujakubaliana kidogo.
kwako wewe unavyoona.
Kwa sababu gani? Sasa hivi sasa watu tutakuwa tunaogopana.
Kwa sababu gani? Unakuta sasa hivi kama alivyosema mdau hapo, inabidi sasa hivi yani wananchi sasa hivi tujichukulie sheria. Tunamuita mwenyekiti wa serikali za mitaa na mjumbe, kila kitu. Yani mtu akija kama mtu asiyojulikana Ajitambulishe moja kwa moja.
Ajitambulishe. Hilo ndio la msingi. Lakini pia kwa sababu lipo kwenye jeshi la polisi, sisi tutasubiri taarifa rasmi. Na huo ndio msimamo wetu kama Wino Mzito. Bwana tutoke kwenye tukio la utekaji Dar es Salaam, lacha maswali tele. Mwananchi ameandika hivyo, lakini Nipashe yenyewe ameandika vipi unajua? Nipashe ameandika hivi: aliyenusurika kutekwa, wanaharakati wapinga polisi kupeleleza.
Ambayo itatolewa na jeshi la polisi na mamlaka.